Tukiendelea pamoja na wasikilizaji wetu kipindi hiki, mwandishi anaendelea kusema hakika ulimwengu wa Kiislamu ndani ya Ramadhani unabadilika mfano wa msikiti. Msikiti mtukufu ulioje, uliokusanya kila pembe na zawia zake mamilioni ya mahafidhi wa Qur'ani. Wanasoma maelekezo ya mbinguni ya kiungu kwa sauti za viumbe wa ardhini, na wanaidhihirisha kwa mtindo mwema, wakithibitisha kauli yake Allah ya shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, yani mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake Qur'an imeteremshwa, huku wakiwa ni wenye kuthibitisha hakika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'ani, na huku wengine wako wanawasikiliza kwa makini na kwa khushu na unyenyekevu mkubwa, na wengine wakikariri aya wenyewe kwa wenyewe. Ubaya ulioje ni kule kujitoa ndani ya msikiti huu mtukufu na kwa hali ya kutisha na kuwa nyuma ya vyakula na vinywaji tu na kufuata matamanio ya nafsi yenye kuamrisha maovu. Kiasi gani mtu kama huyu anakuwa ni mwenye kutisha wale waliomo ndani ya msikiti? Na kama hivi ndivyo inavyokuwa kwa wale wanaowapinga wenye kufunga Ramadhani, wanakuwa ni wenye kudogoka na kuwa duni ndani ya nafsi zao, na kwa Waislamu wote wa ulimwengu wa Kiislamu.
Haya, hiyo bado ni miongoni mwa ufafanuzi au miongoni mwa kile ambacho ameweza kukiandika mwandishi juu ya hikma kuweza kuteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alipo isoma aya hii, shahru Ramadhani alladhi unzila fihi alqur'ani. Sheikh Hashim, kuna kauli hapa ambayo nimeweza kuisikia kutoka kwake mwandishi kuwa ni ubaya ulioje au ubaya ulioje ni kule kujitoa ndani ya msikiti huu mtukufu na kwa hali ya kutisha kuwa nyuma ya vyakula na vinywaji tu. Kauli hii kwa ujumla wewe unaizungumziaje ikiwa una reflect moja kwa moja katika kuteremshwa Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Asante sana. Mwenyezi Mungu katika Qur'an sura ya pili aya ya 185 anasema mwezi wa Ramadhani ulioteremshwa ndani yake Qur'an, kwa maana kwamba Qur'an imeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ndipo utukufu wa mwezi wa Ramadhani umeanzia hapo na tukafaradhishwa kufunga katika mwezi huo. Lakini tunajua hata mtangazaji, kwa hali ya kawaida ukiangalia kwa kitu kidogo tu, idadi ya hijabu za Kariakoo katika mwezi wa Ramadhani ni kubwa kuliko idadi ya hijabu katika miezi ya kawaida. Kwa hiyo manake nini? Manake kwamba kama ambavyo Sheikh Yusuf amekwisha kueleza kwamba katika mapokezi ya mwezi huu kunahitaji matayarisho ya nafsi na matayarisho ya nyoyo, na vile vile kuna faida nyingi sana ambazo zinapatikana katika mtu kumrejea Mwenyezi Mungu hasa katika mwezi huu, na kutokana na ujuzi wa faida hizo, basi tunaona katika mwezi wa Ramadhani ni kana kwamba ulimwengu wa Kiislamu ndani ya Ramadhani unabadilika, unakuwa kama mfano wa msikiti mtukufu ambao ulioje uliokusanya kila pembe ya zawia zake mamilioni ya mahafidh wa Qur'an wanasoma maelezo ya mbinguni ya kiungu kwa sauti za viumbe wa ardhini.